Na vifaranga ninafuga wadogo wanatumia taa ya umeme. Mpaka sasa hivi vifaranga nimekufa kama takriban ni 10 sasa hivi. Na vifaranga 50 amekufa 10 mpaka sasa nimebakia vifaranga 40.
Sisi ni wawekezaji, tunatoa hela nyingi sana. Tunalipa kodi kubwa sana. Na alafu mimi siuzi biashara haramu. Mimi nafanya biashara halali ambayo najulikana serikalini.
Maduka ya wafanyabiashara zaidi ya 10 na nyumba za kulala wageni pamoja na biashara mbalimbali zinadaiwa kufungwa kutokana na kukosekana kwa umeme kwa zaidi ya siku 4, huku chanzo kikidaiwa ni kuungua kwa transformer iliyopo katika stendi ya Kikatiti, kata ya Kikatiti, wilayani Arumeru, mkoani Arusha. Wananchi pamoja na wafanyabiashara hao wakizungumza na waandishi wa habari pembezoni mwa transformer hiyo, wamesema kwamba kukosekana kwa umeme katika eneo hilo kuna athiri zaidi ya wananchi 1000, huku wengine wakishindwa kuendesha biashara zao na kupata hasara licha ya kutoa taarifa kwa mamlaka husika.
Kwa jina naitwa Lilian Nko. Mimi ni mmiliki wa lodge moja ambayo iko mbele kidogo ya hapa, iko nje ya mji. Mimi namiliki lodge na ninasikitika sina umeme toka tarehe 5 mwezi wa 12. Wakidai kwamba transformer imepasuka ambayo iko hapo, na wanasema mara ya mwisho nimeongea na emergency wa hapa USA, alisema kwamba transformer ile imepasuka kwa sababu wanavyokuwa wanaendesha ule umeme unaotuhudumia sisi, transformer ni inazidiwa. Wakasema kwamba watajitahidi watuletee at least kwa jana haitalala bila kufanya kazi. Nimekaa mpaka jana saa 2 nikiwa na wageni wangu pale, walikuwa wana sherehe ya kipaimara, na nikiwa naendesha loji. Haina maji, haina umeme, haina nini, yani kwamba mimi naendesha loji mpaka wageni wengine wamehama. Nikawauliza, nikampigia simu, nikamuuliza, vipi mbona mpaka sasa hivi hamjaja kufunga ile transformer mlioniambia kwamba mnakuja kufunga mpya? Alichonisaidia nikamwambia mimi kama hamwezi kufunga sasa hivi hivi ndani ya dakika 2 naomba namba ya makao makuu. Alinitumia namba na nikampigia mhusika na message nao amenitumia. Wakaniambia baada ya hapa ukishampigia atakupa maelekezo. Nikampigia makao makuu Dar es Salaam. Wakaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Wilaya gani? Arumeru. Kata gani? Kikatiti. Kijiji gani? Nasholi. Nikamwambia hatuna umeme toka tarehe 5 ambayo ilikuwa siku ya Alhamisi saa 9 mchana. Wakaniambia tunaomba tutaweka kwenye mamlaka husika. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ina maana kwamba mlikuwa mjapata hii taarifa? Wakaniambia tujapata taarifa lakini tunaiweka kwenye mamlaka husika. Nikamwambia okay fine. Lakini mimi nikamwambia naomba ndani ya kesho saa 4 niwe nimepata nini? Umeme, maana wageni wamehama, kuna magodauni yanajengwa hapo, maengineer wote wako hapo kwangu. Maengineer wanakuja, wanakuwa wako site. Baada ya pale wanaenda wanakuja hotelini kwangu, wanaacha mafundi, wanakuja kufanya kazi kwenye laptop. Nimehamisha wageni kama 4 ambao tayari kwamba mtu anakaa, kama kuna mmoja amekaa siku 4, siku 8, kuna mwingine amekaa siku 4 na kuna wengine wanaendelea kuja. Ina maana ile lodge sasa hivi haina biashara. Nalipa kodi, nalipa hotel levy, nalipa ile tozo ambayo inatolewa kila siku, kila room shilingi 2000 na room 13. Sina huduma yote ninayopata. Je, hiyo hotel levy wataifidia vipi? Na hiyo kodi yao watalipia vipi? Na mimi wafanyakazi nawalipa vipi? La pili, mimi maji siwezi kupandisha. Hata kama ungekuwa na mimi na lita za maji 5,000 mara 4, na maana ni lita 20,000. 20,000 hiyo nilionayo imeshaisha. Wageni hawawezi kuoga, wageni hawana nini, na CCTV camera. CCTV camera sasa hivi hazifanyi kazi. Yaani akitoka hata mtu mmoja hapa akasema sasa naenda kumuibia Mama Pati leo au naenda kuiba SN Paul leo, atachukua tu na wala siwezi kuwa na ushahidi. So mimi nilichokuwa naomba, tunaomba, ninajua hata huyo rais wetu hajui kitu tunachota, kwa sababu hii si tatizo la kitaifa, si la mkoa wala si la wilaya, ni kimtaa tu ambacho walikuwa wanatakiwa litatue ile tatizo. Sasa mimi nafanyaje biashara kaka? Nina kaoshi, nina baa, nina loji, nina kumbi za sherehe. Sisi ni wawekezaji, tunatoa hela nyingi sana. Tunalipa kodi kubwa sana. Na alafu mimi siuzi biashara haramu. Mimi nafanya biashara halali ambayo najulikana serikalini. Nina namba yangu serikalini. Kwa hiyo hicho nilichokuwa nataka mnisaidie. After there mimi naondoka, sitaki maelezo. Kaka, mimi nina mita 4 tofauti. Nina mita ya kaoshi na bango la kutangaza lodge. Okay? Nina mita ya lodge peke yake najitegemea. Nina mita ya bar na jiko la nje na jiko la ndani na vyoo vya public. Sawa eh? Nina mita ya maji kupandishia maji tu ambayo najitegemea. Ni mita 4. Kila siku ina maana kila mwezi mimi nakatwa ile kodi ya nyumba, sio anataka service charge sijui. Nakatwa mita zote hizo 4. Ninunue nisinunue. Na kwa siku kwenye mita moja, kwa mwezi kwenye mita moja nanunua umeme almost shilingi 35,000 Mpaka 40. Kwa mimi kwa mwezi nalipa umeme pale loji wa shilingi 200,000 mpaka 150,000. Umeshanielewa? Na kingine umeme utakuwa hujatumia, kwa hiyo hautapaswa kulipa, lakini ile service charge si lazima nikatwe hata kama sijatumia. Sasa mimi kiukweli sijui nipige ukunga, maana kwanza mimi usingekuja, nilikuwa mimi jana niliwaambia watu nikamwambia, yani leo ingekuwa siku ya kazi, mimi ningeenda TANESCO na I don't care for everything, kwa sababu ningepiga ukunga, najua kuna mtu angechukua klipu, ingemfikia rais wa nchi, ingemfikia waziri wa madini na nishati, na ingemfikia pia waziri mkuu, sawa eh?
Asante sana waandishi wa habari pamoja na wananchi wetu wa kijiji cha Kikatiti pamoja na Nasholi. Ndugu waandishi wa habari, mnavyowaona hawa watu hapa wana maumivu makubwa. Haka ka transformer haka mnakokaona, kila kipindi, kila mwaka, muda wote kana sizi kanapasuka. Wananchi wa Nasholi na Kikatiti wako takriban watu 4,000. Haka kamtaa hapa watu 4,000. Kama mnavyoiona hii barabara, juu ni kijiji, chini ni kijiji, kina wakazi wengi sana. Hapa wameongea wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao umesikia hapa wana maloji, wana makaoshi, wana makampuni, wana maloji na mahoteli makubwa. Hawa wa chini chini mnaowaona hapa wengine wanafanya biashara za vyakula, watu wa saluni na vitu vingine. Hii ni siku kama ya 5 ya 6, hakuna umeme eneo hili. Lakini ofisi yetu ya wilaya iko pale ya TANESCO, mkoa uko karibu. Nimalizie kwa kusema, nyie viongozi wa serikali nyie mnatuona sisi wa Tanzania tumekuwa wajinga sana. Iko siku tutakwenda pale TANESCO Usa River, tutafunga zile ofisi kwa sababu ni kodi zetu, ni mali zetu. Tutafunga zile ofisi kabisa kabisa. Viongozi wa TANESCO ambao wanalipwa mishahara ni hizi loji ambazo dada amesema hapa, wanalipa kodi, ni wafanyabiashara mnawaona hapa. Nyama zimeharibika kwenye mafriji, maziwa yamekwisha haribika. Hakuna kinachoendelea kwenye mji mdogo wa Kikatiti.
Na barabara.
Umeme, sisi hatuhitaji habari ya barabara hapa, tunahitaji ni hivi, maziwa yameharibika, nyama zimeharibika, samaki zimeharibika, wafanyabiashara hawana kazi, vifaranga wa kuku wamekufa, loji hapa zinafungwa.
Naitwa Elia Emmanuel, mfanyabiashara mdogo mdogo wa Katiti. Tuna tatizo la umeme takriban siku 4 sasa. Tumejaribu kuongea na uongozi wa TANESCO, tumejaribu kuongea na uongozi wetu, lakini hatujapata mbadala wowote. Na sisi kama wafanyabiashara tunategemea umeme. Kama mimi nauza vitu vya electronics, kwa hiyo ina maana nisipokuwa na umeme siwezi nikamuuzia mteja. Pili, tunachaji simu. Tatu, kuna watu wengine kama sasa hivi hatuna maji kwa sababu tunatumia umeme kupampu maji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna watu hawaogi, hawafanyi chochote. Cha tatu, pia kuna watu ambao wanafuga. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna watu wamepata hasara, vifaranga wanakufa, kuku wanakufa kwa sababu hatuna umeme na hatuna maji. Na tatizo hili tumeshajaribu, lakini hatuna mtu anayetupitia mbele, wala hatumuoni muhusika wa TANESCO, labda meneja au nani kuja kutukaa na sisi wananchi na kulitatua hili tatizo. Na mpaka sasa hivi hatujui tunalitatuaje, wala hatuna ufumbuzi wowote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nyie waandishi wa habari tunashukuru sana kufika, mtututetee, hata kama ni Mama Samia pia naye atusikie, atue kero yetu sisi kama wananchi wadogo wadogo tunaotafuta riziki. Sasa hatuna riziki, ni siku ya tatu. Mimi mwenyewe nimefunga ofisi yangu ndugu mwandishi, mpaka sasa hivi sina cha kufanya. Nitafanya nini wakati umeme hamna? Na umeme ndo tunaotegemea. Kwa hiyo hatuna ufumbuzi. Viongozi wetu wenyewe sisi tuko hapa, lakini hatujaona kiongozi yote aliyekuja, na tumejaribu kuwashirikisha. Meneja wetu wa USA hajafika kutuambia kwamba mustakabali wa umeme utapatikana lini au itakuwaje. Kwa hiyo sasa ndugu mwandishi, mpaka sasa hatujui hatima yetu. Labda sasa hatima yetu ni wewe ulivyokuja uweze kutusaidia.
Naitwa Meshaki hayo. Sasa hivi ni siku ya pili sijaoga. Mpaka naona aibu. Naona nanuka jasho, lakini tatizo nini? Tatizo la umeme. Na vifaranga ninafuga wadogo wanatumia taa ya umeme. Mpaka sasa hivi vifaranga nimekufa kama takriban ni 10 sasa hivi. Na vifaranga 50 amekufa 10, mpaka sasa hivi vifaranga 40. Na mpaka kesho sina kama watabaki kwa sababu wanatumia umeme, kwa sababu ya joto la umeme. Nawasha mkaa wenyewe hautoshi. Huwa naweka vile vinani vya mkaa, nawasha joto, lakini ile joto la mkaa linakuwa ni kipengele kwa sababu halitoshi. Baada ya muda inazima. Kwa hiyo pia ni hasara kubwa sana. Achana swala la kuoga, kuoga ni hiari. Kula ndo muhimu, lakini swala la vifaranga na nini ndo linakuwa ni kipengele sana. Sijajua, lakini uongozi wa serikali ya kijiji na kata sijajua kama wameshughulikia swala hili, maana toka tatizo hili limetokea hawajafika kabisa maeneo haya.
Akizungumzia changamoto hiyo, meneja wa shirika la umeme TANESCO wilaya ya Arumeru Mhandisi Matthew amesema tayari wameshafika katika eneo hilo na wameanza kuwahamishia wananchi kwa ajili ya kutumia transformer za jirani ili waweze kupata umeme wakati wakishughulikia tatizo hilo la transformer kuungua.
Jana tumeipima, tumeona ina shida, itatakiwa ibadilishwe. Kwa tumeanza kuwagawanya wateja kuwapatia kwenye transformer za karibu ili tuwapatie wote umeme. Kwa transformer ambazo zinatumika na kwenye mifumo hii ya wananchi, ile ndio transformer kubwa kabisa. Kosa zaidi hapo ni kwamba kwa sababu tuna mpango wa kuweka transformer nyingine upande wa chini, upande wa kuelekea kwenye soko tutaweka transformer lingine tuwagawanye ili watu wote wasio wanatumia transformer ile kubwa. Maana ile kubwa ikipata shida wanaathirika watu wengi. Yeah. Na transformer kuharibika ni pia ni chombo tu cha umeme, kwa hiyo hitilafu inaweza ikatokea na kikapata shida. Lakini jana ndo tumeenda kulipima na tumeona kwa mwanzoni ilikuwa ni sio watu wote, ilikuwa ni kuna line moja ilikuwa ina changamoto, line nyingine ikaja baadaye ikapata changamoto. Kwa hiyo ambayo watu wanahesabu, sasa mtu anahesabu hadi za matukio ya nyuma.
Kwa hiyo ndani ya muda gani wanaweza wakapata umeme?
Tumeshaanza kuwabadilisha leo leo kuwapeleka kwenye line zingine za transformer ya karibu ili waweze kupata umeme. Haijapasuka, imeungua.